Kanunua mzazi pale, tukarudi na yeye. Unajua kununua mzazi?
Hiyo umekuwa nikisikia, mimi kweli sijaiona, lakini wewe sasa ndio tuambie.
Nilinunua.
Umeona unachukua mzazi pale mtaani,
Nikampatia 1000. Wewe sema wewe ni mzazi.
enda uniwakilishe mzazi.
Wakisema unitandike, nitandike. Nilikutana na group fulani. Lakini sasa hao hawakuwa wanavuta. Hao walikuwa sumbua vichwa ngumu, lakini mimi nilikuwa najificha.
Aha.
Navuta. Maanake sitaki watu wanijudge.
So ukareform ukarudi shule.
Nikareform, nikarudi shule, nikamaliza high school. Actually wakati nilimaliza form 4 niko na freedom.
Kuna freedom. Aha.
Alafu sasa pale mihadarati imejaa vizuri.
So hii unatumia mihadarati gani?
Sasa hapo sasa ndio sasa kuna paka mwenye jaba wameintroduce kanashika.
Ehe. Oya, inakuwaje bwana? Master hapa hivi Clemmo254. Yes, na hii ni story yangu. Yes, leo kwenye story yangu tumebahatika kupata ni mdada huyu ambaye najua unampata sana pale kwenye mtandao, haswa kwenye TikTok pale akiwa na dance, akiwa na nadi biashara zake. Tunaongelea mambo na mitumba. Yes, aitwa Paida Mitumba Bells.
Yes.
Karibu sana.
Asante.
Inakuwaje bwana?
Niko fiti.
Uko poa?
Niko poa.
Good to see you.
Thank you. Good to see you too.
We, ile energy. Alafu unakaa mpole.
Mimi ni mpole by the way. Huyu ni Aida.
Huyu ni Aida ambaye tunaongea naye. Aida nani?
Huyu ni Aida Maureen Arunga.
Aha.
Ule wa kule kwenye unamuonanga, huyo ni Paida, huyo ni brand.
Aha.
Kwa hivyo kuna watu wawili tofauti.
Kwa hivyo unasema Aida ni mpole, Paida ni wazimu.
Aida ni mpole and very shy.
You're shy?
Very.
Hey, so unasema Paida ndio ule chizi sasa.
Paida ni wazimu. Huyo ni wazimu huyo.
Na hii imekuwaje kwaje kwa haraka haraka ni kuja kumtengeneza ule mpaka Paida ambaye saizi ndo talk of TikTok, talk of kwa sababu Facebook pia huko.
Facebook niko najiita tu majina yangu.
Ehe.
Aida Maureen Arunga.
Ilikuwaje kwaje mpaka kumtengeneza yule Paida?
Ule Paida kumtengeneza si rahisi, maanake mambo yake pia si rahisi.
Mpaka si rahisi.
Si rahisi.
So kwa sababu wengi wamekuja, wengi walianza kumjua Paida wa kudance. Baada ya kudance sasa akaja sasa Paida wa kudance na mtumba.
Paida wa mitumba.
Ehe. So ilikuwaje kwaje mpaka
Kitambo nilikuwa najiita Aida.
Hata kwenye TikTok?
Kwa hiyo TikTok.
Aha.
Nilikuwa najiita majina yangu Aida Maureen Arunga. Sasa wakati ambapo niliingiza pale biashara, ikabidi nimebadilisha from Aida mimi, sasa tukaweka brand ya Paida.
Ya Paida ambayo mpaka saizi imekuwa saizi ni kampuni.
Yes. Ndivyo. Ni kampuni.
Now, nataka Aida ama Paida, tuanze nyuma kabisa. Kuna mtu amekuja kuona pale kwenye TikTok, kwenye mtandao, kuna mtu amekuja kupata nayo labda unafanya biashara mtumba, lakini hatujui Paida anatokea wapi. Amezaliwa wapi, maisha yamekuwaje, na hii pia itakuwa ni kupatia watu changamoto ama challenge ya yani mtu asione ati huyu Paida ambaye anamuona hajakuwa pia labda rahisi. So tuanze kwanza, umetokea wapi?
Mi ni mzaliwa wa pale Western, mahali ambapo panaitwa Luanda.
Umetokea Western?
Yes.
Eh?
Nimezaliwa pale Luanda, nimesomea Luanda primary school, secondary nikaenda pale shule inaitwa Bishop Njenga Girls, iko pale Eldoret.
Yeah. Yeah.
Lugari, sorry.
Umezaliwa pale Luanda, familia ya watu wangapi?
Tuko wawili.
Wawili.
Mimi na ndugu yangu anaitwa Musa.
Wewe wangapi kwenu?
Mimi ni wa kwanza.
Wewe ndo first born.
Yes.
Aha.
Nikaenda pale kwanza tulikuwa tunaishi na mamangu Kayole.
Hapa 1960.
Yes.
Aha.
Wakati alipofariki ikabidi sasa tumechukuliwa na my grandparents.
Pole. Mama aliwacha mkiwa umri gani?
Nilikuwa 8 years. My brother was 2 years.
Aha. Aha.
Tukachukuliwa sasa na wazazi wa baba yangu.
Umeongelea mama, buda hakuwa?
Yuko.
Aha.
Yuko.
Oh, so mko mnaishi Kayole na mama na buda?
Ndio. Lakini sasa wakati mama alipofariki, baba yangu ni kama alishikwa na stroke.
Aha. Oh.
Alistuka sana. Akapatwa na stroke.
Aha.
Ikafika mahali ambapo kazi ikakatika kidogo kwa sababu hangeweza kuenda kazi vile ambavyo alivyokuwa. Sasa ikabidi tumehama, tumetoka Nairobi, tumeenda nyumbani sasa.
Aha. Ocha.
Na sasa pale ambapo tulikuwa nyumbani hangeweza kutushughulikia.
Aha. Ku provide Luanda pale.
Yes. Yes.
Aha.
So the best thing is that his parents walikuwa retired people, walikuwa wanafanya kazi kwa serikali.
Aha.
So hiyo pesa yao ya pension ndio ilitumika kutusomesha sisi.
So mkaenda kwa mkaanza kulewa sana nyanya zenu, nyanya na babu.
Na nyanya. Yes.
Aha.
Yes.
Nikasoma vizuri sana, nilikuwa mwerevu, nilikuwa index 1 class 8 pale Itumbu Primary School. Nikapata 365 marks out of 500.
Out of 500.
Nikaenda pale shule inaitwa Bishop Njega Girls Lugari. Nikakuwa mpumbavu, nikatoka na D+.
Hebu pole pole. Umesema vindu vichenjanga. Umesema umeingia seko mambo yamebadilika. Kwani kitu gani kilibadilika? Kwa sababu hapa ulikuwa mwerevu premo.
Sijui hata nini I don't know what went wrong.
Ni company ama
And nikidhani ni company kwa sababu wakati ambapo niliingia form 1, pap, suspension first term.
Mara kwanza umefanya nini?
Yeah. Sijui hata nilifanya nini. Nikaitwa na principal, nikaambiwa na ndio umeanza. Utamaliza?
Hivi niulize, ukiwa chuo pale ulikuwa ni mtu ambaye unapenda masomo ama pia masomo hakuwa hutaki?
Sasa mi wakati niliingia high school ni kama ndio nilianza kujijua vizuri.
Usichana pia umeingia.
Usichana unaingia, nikaingia into drugs, I was into drugs.
Ukiwa prime ndio seko?
I was into drugs.
Drugs gani tunaongelea seko?
Hii ya bangi kule Western kwetu moto.
Unachoma.
Nilikuwa nachoma. Alafu sasa I got so much discouraged wakati ambapo ulikuwa unafika wa visiting days. Unapata wazazi wanatembelea watoto wao. Sasa unapata hapo ndio ilikuwanga breaking point. Unapata shosho hawezi kuja, kukaa hawezi kuja, baba hawezi kuja. So unabaki uko peke yako. And imagine it is in form 1, first visiting ya form 1.
Bado ni mgeni.
Bado mimi ni mgeni, unajua vile watu feel during visiting days, eh?
Yeah.
So I think that was my turning point.
Hapo sasa ukaanza kuingilia drugs.
Sasa in fact drugs niliingilia wakati nimaliza class 8.
So bangi, nini nyingine?
Nime cocaine.
Cocaine, Western pia pale
Vizuri. Yes, iko. So na company pia.
Yeah.
Nilikuwa naruka from one club to another, one club to another.
Ukiwa seko hapo.
Yes. Sasa ujue the problem is that wale sasa wenye wananilea ni wazee
Yeah.
na nimeshawashinda na nguvu.
Oh, tu washachoka, umri umeenda.
Washachoka.
Yeah.
Yes. Plus hakuna mtu wa kuniangalia vizuri. Baba yangu ndio huyo, bado stroke ilimpiga until imagine mpaka class 8.
Mgonjwa bado. Maanko maanti wa come through.
Sasa Clemo, ikifikia hapo ni kila mtu abebe, pambana na watoto wako na msalaba wako.
Kwa maana hali yake. Yeah.
Sasa mimi ni kama naweza sijidefend sana, but mimi niliachiliwa.
So form 1 umeanza kama umelipuka.
Sasa form 1 niliingia kama mimi nimelipuka. Nililipuka actually, hata nikijoin nilikuwa nishavuta puff mbili.
Nasema hiyo siku ya admission ushachoma kwanza.
Hiyo siku ya admission, nilikuwa nishachoma tayari. So the problem is that I got so much addicted, eh? In that nilikuwa na wacha nikwambie Clemo, unaona mtu mwenye anavuta bangi anajuanga mahali pa kuzitoa.
Yeah.
Imagine it was my first time going to that school, lakini nilikuwa nishajua mahali nitazitoa. Nilikuwa nishajua mahali penye nitazitoa. So I got so much addicted in that wakati mwingine nilikuwa nafanya makosa kimaksudi, nipewe suspension, niende nifute ndio nisikie niko sawa.
Ili ufukuzwe.
So the principal, sorry, did not understand so much about me. Ni ile sasa alikuwa ananiita ananiuliza utamaliza. In fact, when I was in form 3 nilifukuzwa na masanduku yangu.
Suspend.
Expulsion.
Expulsion. Paondoke kabisa.
Niondoke. Ikabidi shosho yangu amejikakamua na uzee yote.
Hivi nikuulize, kidogo tu utasamea kwa kukatia. Hivi nikuulize, yote mkivuta bangi ni vitu gani ambavyo unafanya ambavyo vinafanya mpaka prinsi ama walimu wanajua huyu hayuko sawa? Ama vitu
Kumeditate, meditation. Nilikuwa nazubaa tena sana.
class
Nazubaa. Nilikuwa nazubaa, alafu nilikuwa nafanya vituko.
vitu gani hivi ndio nauliza?
Wakati wa music festival, siko kwa list, mimi nimepatikana huko chini ya viti, wakishuka na mimi nashuka.
Uko hapo.
So nilikuwa nafanya vitu zingine mpaka watu wanauliza huyu ako sawa kweli?
So form 3 imefika pale vile umechujwa. Pigo expansion.
Nimechujwa kabisa. Yes.
Paondoke.
Nikaenda nikanunua mzazi pale, tukarudi na yeye. Unajua kununua mzazi?
Hiyo nimekuwa nikisikia, mimi kweli sijaiona, lakini wewe sasa ndio tuambie.
Nilinunua.
Umeona unachukua mzazi pale mtaani?
Nikampatia 1000, nikamwambia twende. Wewe sema wewe ni mzazi.
Enda uniwakilishe mzazi.
Wakisema unitandike, nitandike. Ndio niweze kufanya nini?
Kurudi shule.
Sasa nilikamatwa wakati ambapo huyo mzazi aliulizwa, na hiyo safari yote, principal ndo alimuuliza, na hiyo safari yote, na nilimfukuza asubuhi na mmerudi saa 6, how did you manage?
Shuleni na Luanda ni haiko ni mbali.
Karibu 2 to 3 hours. Sasa mzazi naye akasema hapa tu Koromaiti hapa. Sasa the village ambayo hiyo shule ilikuwa inaitwa Koromaiti. So wakawa na wasiwasi, wakamuuliza na huyu mtoto anaitwa nani?
Yeah.
Akasema Grace.
Hakujui hata jina?
Na nilikuwa nimemuelezea vizuri.
Hujabrief mzazi fake.
Nilikuwa nishampanga. Sasa hapo sasa ndio nikafurushwa.
Shida ikaanzia hapo.
Ikabidi sasa tena nimerudi tu nyumbani, nimeelezea, na kukangu alikuwa moto. Nikaenda nikamuelezea shosho yangu, sasa ikabidi, na alikuwa mzee sana, ugonjwa ugonjwa, alikuwa na shida ya miguu, ikabidi tena amepambana, tumerudi na yeye shule, kaomba msamaha, hata mimi nikaomba msamaha, nika reform.
Yeah.
Actually I reformed.
Hapo tuko form 3.
Niko form 3. I reformed, lakini nilikuwa na bangi zangu mahali nimezificha.
So ukisema umereform na unasema umeficha bangi.
Nilireform sasa, sikuwa navuta kila wakati vile ambavyo nilikuwa navuta.
Kwani hii time nyingine unavuta kwa siku kama mara ngapi?
Mara mbili. Na jioni.
Asubuhi, jioni?
Wakati wa tunaenda kulala navuta, wakati wa asubuhi, wakati watu wanajiprepare, watu wakienda kuoga.
Uko na kampani wenzako pia mnavuta pamoja?
Nilikutana na group fulani. Lakini sasa hao hawakuwa wanavuta. Hao walikuwa sumbua vichwa ngumu, lakini mimi nilikuwa najificha. Navuta. Maanake sitaki watu wanijudge.
So ukareform ukarudi shule.
Nikareform, nikarudi shule, nikamaliza high school. Actually wakati nilimaliza form 4, the principal called me and gave me 3000 Kenyan shillings kama zawadi.
Kama zawadi. Principal mwenyewe hakuamini kama utamaliza shule.
Hakuamini, na vile hiyo shule ilikuwa inajulikana ni ya discipline. Hakuamini ya kwamba mimi nimemaliza shule.
Hapo shuleni of course umesema ulikuwa unapitia changamoto za madawa, lakini hapo ndo pia mtu anaanza kujitambua, anaanza kujua nikimaliza hapa nataka kufanya kitu fulani. Wewe ukiwa shuleni hapo Aseko ulikuwa unataka kufanya nini?
Sasa mimi nilikuwa nishachoka akili Clemo.
Oh.
Whatever comes, liwe liwalo, it's okay.
Liwe liwalo. Kaende kaende.
Kwa sababu unaona mtoto mwenye amelelewa na wazazi na mtoto ambaye amelelewa na babu na nyanya ni watu tofauti.
Yeah. Mimi nimelelewa na nyanya.
Umeelewa nani?
Yeah.
Basi mimi sijui kulienda aje. Kwa sababu mimi okay, sijui, lakini mimi naweza sema niliachiliwa. Mimi waliniachilia.
So
Walinisomesha, wakanipeleka shule, yes, wakanipea mahitaji yangu, lakini kuna vile unaweza somesha mtoto lakini muachilie.
Au yani unakusema amekuachilia na maana kuwa alikuwa hafuatilii unafanya nini?
Wako tu.
Oh, ni ile bora sha provide wao wako sawa.
Nikapata sasa mimi nilipata freedom at a young age.
Oh, so nasema too much freedom ndio ilikuharibu.
Yes, too much freedom.
So tumefanikiwa kumaliza form 4. Tunaenda wapi next?
Kamaliza form 4. Nikapita vizuri, nilipata C plus.
Tulipita form 4? Oh.
Sasa wakati ilifika ya mimi nikafikiria watanipeleka shule, they didn't take me to school. Hata wangenipeleka course kidogo ya kushona,
Yeah.
ningeenda.
So hawakupeleka hao.
So wakati nimaliza form 4 nikaitwa mahali ambapo nilikuwa nasomea primary school, nikawafundisha kidogo.
Yeah. Ah, mwalimu tena.
Yes.
Baada ya kumaliza form 4 kuja kuacha mambo ya bangi nini?
Nikarudi nikawafunza kidogo, nilikuwa nalipwa 5000. So ilifika mahali sijui tuliulizana nini with my grandfather, nikapack mimi nikaenda.
Wapi?
Nilienda kutafuta nyumba huko Luanda.
Town. Bado ni mwalimu hiyo time.
Bado niko mwalimu. Sasa ikafika mahali
Unalipwa 5,000 kwa mwezi.
sasa ni kama sasa huyo head teacher pia aliona kwa sababu nimefukuzwa nyumbani, akaona pia yeye hatawezana na mimi, ikabidi pia amekatiza.
Kwani kufukuzwa nyumbani kulikuwa pia kuna ujeuri wote unaendelea ama vituko vinaendelea ndo mpaka headmaster aone?
Unajua wakati ambapo walikataa kunipeleka shule, ikabidi sasa tena nimerudi tena kwa drugs. Because you can imagine being in a village, everybody knew this girl ni index one. Hata kama sikupita vizuri.
Yeah, watu wako na matumaini na wewe.
Yes. Na sasa ujue pale watu wengi sana wale ambao tulisoma na wao walipita vizuri sana high school.
Yeah.
So walienda kwa university, mimi nikabaki peke yangu.
Na unajua sasa hapo ndio sasa ilini hit.
Yeah.
Ilini hit kabisa kujua kwamba nilipita hata kama sikupita vizuri.
Yeah.
How I wish wangenipeleka hata kama ni kushona cherehani. At least kuna vile village ingesema, but wangeona at least walijaribu.
Yeah.
Mi niliachiliwa Clemo. I can confidently say that.
Walikuachia.
Waliniachia.
Aha. So
Nikafukuzwa nyumbani, nikafukuzwa mahali ambapo nilikuwa nasoma, nikaingia sasa Nairobi. Nikapigia auntie sister ya mamangu. Na mwisho kumuona ilikuwa wakati ambapo nilizika mamangu in 2005.
So hamjakuwa mkionana, hamjakuwa mkiongea.
Tumekuwa tukiongea kwa simu.
Aha.
But from 2005 mpaka wakati ambapo nilimaliza high school in 2014, 2013. Ni muda mrefu sana kujuana.
Yeah.
So nikampigia simu, nikapewa namba zao, nikawapigia, ni yeye ndio alinitoa. In fact, anaitwa Auntie Wamboi, she's the one who saved me.
Big shout out to her. So Auntie Wamboi.
Akanichukua. In fact, nilisomea mtumba kwake.
Oh.
Kwa sababu alikuwa anazururisha panties. So nilijifunza lugha ya biashara.
Mpaka sasa Auntie Wamboi yupo?
Yuko. Lakini sasa anafanya cosmetics.
Oh. So umekuja kwa Auntie Wamboi hapa Nairobi. Akakupokea?
Akanipokea vizuri.
Yeah.
Hatukuwa tunaishi maisha mazuri vile kwa sababu alikuwa na watoto, alikuwa single mother by that time. Alikuwa na watoto watatu, alikuwa anawapeleka shule. Hatukuwa tunaishi vizuri sana lakini alinipokea.
So kwa Auntie Wamboi umekuja kufanya nini?
Nimekuja kukaa.
Oh.
Nimetoroka kule sasa mambo ya akanipokea vizuri, akanitafutia kazi kwa chemistry. Nilikuwa napata 7,000.
Kazi yako ya kwanza hapa mjini?
Kazi yangu ya kwanza Mjini.
Mjini. Aha.
Nikafanya, nikafanya, nikakutana na kijana wa M-Pesa, hivyo hivyo.
Lakini hii time tumeacha kutumia mihadarati.
Bado natumia.
Oh.
It's not easy.
Auntie Wamboi haoni chini ya maji.
Hajui.
Aha.
It's not easy.
Ulikuwa addict?
Yes.
Aha.
Sasa nikatoroka tena huko. Nikarudi Kayole, kule ambapo nilikuwa naishi na mamangu. Sasa huko Kayole nikakutana na wale ambao tulikuwa tunasoma nao Thawabu Primary School.
Umetupeleka mbio kidogo. Unasema umepata kazi ya chemistry, hapo ukapatana na jamaa wa M-Pesa.
Chemist. Sasa nikapatana na jamaa wa M-Pesa na nikatoroka kwa anti yangu. Sasa nikaenda kuishi wapi? Kayole.
Kwa huyo jamaa?
Hapana. Kwa my classmates.
Huyo jamaa na mko pamoja.
Walipojua huyu jamaa bado tuko pamoja.
Aha.
Tuko pamoja bado.
Yeah.
Lakini sasa kwa sababu during that time watu wa M-Pesa walikuwa wanalipa 3,000. So pia alikuwa anaishi kwao. Alikuwa anaishi kwa dadake. Sasa na mimi nimetoroka. Nitaenda wapi?
Aha.
Nikaenda pale.
Mbona lakini umetoka kwa auntie yako na haja si ati amekufukuza ama?
Kiburi.
Oh, usikii
Plus hiyo adolescent stage hiyo ilikuwa imenitake over kabisa.
uambiliki. Yeah.
Siambiliki. Alafu juu pia yeye alikuwa so much busy. Hana time yangu pia yeye. Ajui niko wapi.
Na hataki kujua.
Anataka kujua lakini mimi sasa nishakuwa Mimi siambiliki.
Uambiliki. Hawezi ulizwa uko wapi.
Plus pia yeye anaogopa kwa sababu kikiumana ataulizwa ni wewe ulikuwa na huyo mtoto.
Yeah.
Kulienda.
Ulienda vipi?
So mimi nikaona mambo imekuwa mingi. Nikatoroka nikaenda Kayole. Kule Kayole nikakutana na my classmates ambao tulikuwa tunasoma na wao wakati ambapo tulikuwa tunaishi Kayole na my mother.
Yeah.
Wakanifundisha kazi ya udonda.
Conductor.
Nilikuwa nafanya na Forward Travelers.
Acha bwana. Ah.
Moja.
Hey.
Na and I'm very sure watawatch hii video. Akina Mwas, akina Bido, najua wataona.
So tumeacha kazi kwa chemistry.
Yes.
Tumerudi sasa kwa Kayole. Tunapiga bati.
Sasa hiyo naona ndio inabamba. Manake kuna ngoma pale, mziki, na unajua mimi na mziki.
Kuna freedom.
Niko na freedom. Alafu sasa pale mihadarati imejaa vizuri.
So hii unatumia mihadarati gani?
Sasa hapo sasa ndio sasa kuna paka mjaba. Wameintroduce kanashika.
Ehe.
Even today kama kuna kitu nimetamani kuacha ni hiyo.
Jaba. Bado unatumia?
Situmii sana lakini nikipita mahali ambapo kuna harufu inanivutia.
Inakuvutia. Imekushinda.
Imenishinda.
Sawa, twende tupate fika.
Kafanya udonda 1 year, 2 years.
Kazi ya udonda ikoje?
Hey, iko smart.
Smart in terms of pesa, in terms of free.
Sasa ujue hapo Tunaiba iba kidogo. Customer akiingia kwa matatu, mkoba uko vibaya, cha.
Unajua pale kwa Donda, nataka tu nijue kuna wale ambao ni wa kujaza, kuna wale ndio yeye
Sasa mi kujaza.
ulikuwa unakujaza stage.
Lakini si ati nilikuwa na gari, ni trip tu unapewa.
Oh, skodi.
Unapewa skodi mara mbili kwa siku, unapewa punch, unaenda.
So kwa siku, yani siku nzuri ulikuwa unatengeneza kama ngapi?
500, 700.
500, 700. Bado hapo kuna za kushikisha, za sherehe yani.
Kuna za kushikisha, kuna za sherehe. Alafu sasa pia niko na ile team ambayo company ni the same.
Ama demo ama beshe zako ambao walikukaribisha walikuwa madem pia?
Walikuwa madem na machali.
So wao pia walikuwa wanapiga bati pia.
Sasa kapata mimba, ujauzito katika harakati ya hiyo kazi.
Wa jamaa M-Pesa.
Hapana kule. Sasa nikashindwa nitafanya aje Clemo. Nikaenda nikadanganyishia nani?
Yo.
Jamaa wa M-Pesa. This is a story I've never shared, by the way. This is the first platform I'm sharing.
Funguka.
Yes. Akanichukua, nikarudi kwa sababu nilikuwa naona singeweza kukaa kule.
Kwani mwenye ujauzito alikuwa
Tulikuwa classmates.
mwenye ujauzito? Mbona kumwambia ni wake ukadanganyishia wa M-Pesa?
Ule M-Pesa alikuwa afadhali.
Huyu alikuwa hali mbaya.
Alafu ule M-Pesa alikuwa ashaanza kupata mapato mazuri mazuri.
Pole pole. Huyu M-Pesa unasema M-Pesa alikuwa afadhali, afadhali kimuonekano, afadhali kimapato au kimapato.
Kipesa.
Huyu mwingine alikuwa anafanya kitu gani kwani?
Jaribu, nilijaribu. Hadi nakumbuka kuna mama alikuwa anauza hizi vitu za miti shamba.
Yeah.
Alikuwa hapo Masimba. Nikaenda nikamuelezea, akanichanganyishia vitu, akaniambia enda uchemshe 2 hours.
Nasema tembe zimekataa.
Enda uchemshe 2 hours.
Waga ni tembe maneta mimi nauza nasema ni tembe na sijui.
Enda uchemshe. Nikaenda nikachemsha 2 hours, akaniambia nikunywe asubuhi na mchana.
Yeah.
And I did for 7 days. Akaniambia siku ya saba usizurure sana. Maanake ukizurura unaweza stukia umevuja damu. Sasa siku ya saba nilikaa hakuna. Ya nane hakuna. Ya tisa hakuna.
Imekataa.
Imekataa. Nikarudi nikapata mama alihama kitambo. Hayuko hapo tena. Sasa ikabidi tena nimeenda tena nimetafuta tena I tried. I'm so sorry for that. I think
Eventually tulikuja kumzaa.
nilikuja nikamzaa kijana very handsome.
The first born. How old is size?
Ako 11 years.
11 years.
Niuliza, kwani mlizaa Mchina? Mzunye, huyo mtoto ni mzungu.
Akaangalia wazazi na mtoto anakaa
Sasa naye mzazi naye ni mweupe. Sasa alikuwa anaambia watu, huyu alifuata nani? Mama.
wewe.
Mamake.
Oh, mamake kijana. Hii ndio wako sasa.
Sasa hiyo ndio I think hiyo ndio ilituliza mambo kidogo.
Ilituliza mambo.
Lakini tuliishi na yeye vizuri, tukaenda tukakaa Huruma, tukatoka Huruma, tukaenda Umoja. Kazi zikaanza kumfungukia, tukaenda Umoja. Lakini kumbuka Umoja na Kayole ni karibu.
Yeah. Karibu. So company.
Natamani tena kazi zake zilikuwa za night shift, alikuwa anafanya kazi kwa hoteli. Sasa akienda na mimi na
Unarudi kwa babake mtoto yule.
sasa sikuwa narudi kwa baba ya mtoto per se. I was missing the company.
The company ya base.
Unaona? Hivyo. Na sasa nilikuwa naenda na mtoto, mtoto alikuwa amefanana kule. Kumbe sasa pia huyu classmate alikuwa ameo.
Ameo.
Na sasa mtaa watu walikuwa wananiita mama, mama ya Mwas. Amku.
Mwasi ndio class sasa. Babake mtoto sasa.
Yes. Sasa watu wakakuja wakajua huyo demu yake akajua. Alafu kwa sababu nilikuwa napenda sana kumtag kule Facebook, akachukua handle ya huyo kijana wa M-Pesa akamtext. Akamwambia wewe unaleanga mtoto si wako kwa nini? Kijana akamuuliza how?
Nani anamwambia?
Huyo demu ya Mwas.
Mwasi. Ndio Mwasi.
Akamwambia how? Akamwambia tunaweza kutana? Wakakutana B Center. Akabeba mtoto wake. Huyo mtoto anafanana wangu.
Mtoto anafanana ndugu yake.
Yes, exact. Hakuna tofauti. Sasa hadi kijana akachanganyikiwa.
Naona kabisa kwa hii story ni ya ukweli.
Akamwambia huyo mtoto ako na birthmark hapa. Akamwambia yeye.
Si ndio huyu pia kuna birthmark hapa. Huyo mtoto si wako. Huyo mtoto ni wa nani?
Omasi.
Wa Mwasi. Ikakuwa kesi kubwa. Anti zangu wakaitwa, my uncles, and being the fact that that guy was a breadwinner ilikuwa furaha ya madada zake.
Oh, kuona ukweli umejulikana.
Kuona ya kwamba tumekosana na nimeondoka.
Wewe ndio ukuja kasiria.
But the mother tried. The mother-in-law tried, really tried to talk to the son. Kamwambia tulia, kifika miaka 2 tazaa tu tena. Kamwambia, but the sisters gave him a lot of pressure. Akaamua enough is enough. So si tukapack tukaachana.
Mkaachana.
Sasa nikaenda kuishi na anti zangu Miki, naitwa Anti Wanja. Tukakaa kaa kidogo, nikapata kazi Mombasa Road, nikakaa kaa kama miezi 3, nikaenda sasa nikaanza safari ya kuishi peke yangu Kawangware. Kule Kawangware nikakaa, nilikaa karibu mimi na mtoto wangu.
Wewe na mtoto wako.
Kaa karibu miaka 3. Nikafanya kazi Mombasa Road.
Kete mko kama single mother tu.
Niko single mother.
Yeah.
Bahati nzuri nikakutana na a good friend of mine alikuwa anaitwa Cynthia. She really helped me a lot because I was going through depression ile mbaya ya kwamba nimekataliwa kila mahali. Nimekataliwa kule Luanda, maanti zangu sasa wanaongea, being that that guy alikuwa ametuweka vizuri sana, tukaanza kusema maisha imebadilika.
Maisha yamebadilika.
Haya, huyu kijana bado anapost madada pale status wa M-Pesa.
Na kijana huyu.
Sasa nikafeel ni kama niko peke yangu. Ona, nikakutana na Cynthia, alikuwa ananisaidia sana kulea huyo mtoto.
Bado uko kazini lakini Mombasa Road.
Bado niko kazini. Sasa nikakutana na msichana mwingine akaniconnect mahali ambapo nilienda kufanya kazi kama receptionist pale Yaya. Nikakutana sasa na baba ya mtoto wangu huyu wa pili. Alikuwa amekuja kutengeneza air conditioner, anafanya hizo kazi. Akanikuta pale receptionist.
Electrician.
Yeah. Sasa mimi lazima ningechukua namba ya simu. And kukiwa na kitu yoyote pale as an admin nilikuwa.
Kama unamhitaji wewe ndio utamuita.
Siku moja kikaumana, sina transport, gas imeisha, sina vile neza, sina chakula.
Uko kwa babaya.
Nikamtumia message. No, alikuja na kijana wake wa kazi anaitwa Elijah. Sasa huyo Elijah ndio nilimtumia message.
Yeah.
Nikamwambia kama uko na 200 naomba unifanye nini? Unisaidie.
Hapa katika mshaongea ama hiyo
Hatuongei. Sasa nimetumia kijana. Huyo kijana naye akaniambia sina, lakini wacha niongee na bosi. Bosi akamtumia, akanitumia.
Hivi bosi, before kuna signs zozote zilikuwa zinaonyesha labda ni kikazi kabisa?
Hatuongei. Akanitumia, akaniambia bosi ameniambia nikutumie. Nikamwambia asante, niko mahali pabaya. Haya, ile mashine ambayo walikuwa wameweka pale kwetu ilikuwa inasumbua sana. Kwa hivyo we had a chance to meet each other on a weekly basis.
Mara kwa mara.
Unaona? Sasa alikuwa anakuja anatengeneza, iko sawa na ni professional eh. Kesho yake ina.